Alhamdulillahi wakafa wasalawatullahi wasalamuhu ala almustafa النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ظل في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada kipenzi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Ramadhani inaondoka. Yule mgeni ambaye wakati wa kufika kwake tulimpokea kwa shangwe na hamu na shauku kubwa, hivi sasa yuko mbioni kuondoka kwa sababu muda wake tayari ameshamaliza. Hii yote ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo alitueleza mas'alatu siyam katika Qur'ani, aliyasifu masiku ya funga hiyo akasema ayyaman ma'dudat, kwa maana ni masiku machache mno yenye kuhesabika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sio ufahari kujihesabilia kwamba wewe umefunga siku 19 au 20, lakini ufahari ni kujiuliza wewe mwenyewe katika hayo masiku ambayo umeyafunga umeyatendea kitu gani? Je, umefunga vile ambavyo inatakiwa? Baada ya kujiuliza swali hili, utajua ni sehemu gani umekosea na utajua ni sehemu gani upo sahihi. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake yeye mwenyewe anajijua kwamba hii Ramadhani katika haya masiku yaliyotangulia nimefunga ipasavyo, lakini mwingine anajijua hii Ramadhani katika haya masiku ambayo yametangulia kuna sehemu nimeharibu. Sasa kama umeharibu, je, ufanye nini ili kuyakabili haya masiku yaliyobaki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa waja wake wema misimu na zama zenye baraka, zama ambazo mtu akifanya jambo lililokuwa jema basi malipo yake huwa ni mara mbili au zaidi ya. Miongoni mwa nyakati au zama ambazo Allah alitupatia sisi waja wake kama zawadi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa ya kusamehewa madhambi, lakini pia mwezi wa Ramadhani pamoja ya kuwa nao ni mwezi wa fursa, ndani yake kuna fursa zingine nyingi mno. Katika mwezi wa Ramadhani ndipo imani ya mja inaweza kupanda, kwa sababu imani yako ndugu yangu Muislamu unaimiliki wewe mwenyewe. Sasa wewe ndo utaamua, je, hivi sasa niipandishe imani yangu au niishushe? Na imani ndugu zangu haijawahi kuwa sawasawa. Kawaida ya imani yazidu wa yankus, imani inazidi na wakati mwingine inapungua.
Imani inazidi kwa kuzidisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwa kuyatekeleza yale ambayo Allah ameyaamrisha. Lakini pia imani ya mja inashuka pale ambapo atajikita na kujishughulisha na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya mazungumzo yake siku moja, wakati yupo na masahaba zake, alisema ya kwamba raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma insalakha qabla an yughfara lahu wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu alkibar falam yudkhilahu aljanna. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, kwa maana amepata hasara mtu ambaye nitatajwa mbele yake na hakuniswalia. Amepata hasara mtu ambaye nitatajwa mbele yake, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatajwa mbele yako na wewe hukumswalia. Leo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaweza akatajwa sehemu na mtu akakosa kushtuka, akaona kana kwamba ametajwa ni mtu wa kawaida, lakini hajajua ya kwamba aliyetajwa ni khairu khalqillah, ni mbora wa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuaddu min alibadat, inahesabika ni miongoni mwa ibada kama zilivyokuwa ibada zingine, kwa sababu Allah katika Qur'ani anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah anasema hakika Allah na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Swala ya Allah subhanahu wa ta'ala kumswalia mtume ni kumsifia, ni kumteremshia rehma, lakini swala kutoka kwa malaika maana yake ni kumwombea dua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Asa Allah subhanahu wa ta'ala humteremshia rehma, humsifia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala wanamuombea dua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Allah hakuishia hapo kwamba yeye pamoja na malaika wake wakawa wanamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akatoa fursa kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo swala kutoka kwetu kwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam maana yake ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna faida nyingi za kumswalia Mtume. Ni namna gani unaweza kumswalia Mtume? Swala ya Mtume imekuja katika siyaghi mbalimbali, ikiwemo kama vile tukiwa ndani ya swala baada ile attahiyatu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hivyo ukisema hivi unakuwa umemswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na siyaghi mbalimbali ambazo zimekuja. Bwana Mtume anasema man salla alayya salatan wahida, yeyote mwenye kuniswalia mimi swala moja, yani ukasema Allahumma salli ala Muhammad, basi Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi ashara salawati, Allah subhanahu wa ta'ala Atamswalia swala 10 huyu mtu ambaye anamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini sio hivyo tu, wahutta anhu ashru khati'ati, na atafutiwa madhambi 10, makosa 10 ambayo huyu mtu ameyafanya. Kwa sababu gani? Anamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini sio hivyo tu, warufia lahu ashru darajati, na atanyanyuliwa daraja 10, daraja ya pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Amemswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema amepata hasara, mtu ambaye nimetajwa mbele yake lakini hakunitakia rehma, nimetajwa mbele yake lakini hakuniswalia. Akaja kutaja mtu wa pili akasema waraghima anfu rajulin, na amepata hasara mtu ambaye dakhala alayhi Ramadhan, imekuja Ramadhani, thumma nsalakha, kisha ikaondoka, kabla an yughfara lahu, kabla ya mtu huyu hajasamehewa. Yani mtu ameidiriki Ramadhani siku ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini hakusamehewa madhambi. Kwa sababu gani? Hakujua kama ni fursa ya kusamehewa madhambi. Tumesema mwezi wa Ramadhani wote ni fursa, lakini pia ndani yake kuna fursa zingine. Haya yote ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kuona ya kwamba waja wangu wananikosea. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ibni adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, wanadamu wote siku zote ni wakosefu, lakini mbora wa wanadamu ni yule ambaye atajua ya kwamba nimekosea kisha akatubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, zimebaki siku chache sana, siku ambazo zinahesabika. Kwa hiyo tutubie wakati huu. Kama tuliharibu huko mwanzo, basi tutumie wakati huu kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, ili tuweze kupata msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendea ama tupo ndani ya masiku 10 yaliyokuwa bora kulikoni masiku yaliyopita. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifika katika masiku 10 ya mwisho anaongeza jitihada zaidi katika kufanya ibada kulikoni masiku yaliyopita. Lakini tofauti na sisi hivi leo, sisi tunajipinda siku ya kwanza, ya pili ya Ramadhani, ya tatu. Jinsi siku zinavyozidi kwenda, basi tunazidi kurudi nyuma katika kufanya ibada. Hayo ni makosa ndugu zangu, inatakiwa tudumu na kuyatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, tuonyeshe juhudi ya kwamba kweli sisi tunahitaji msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu ambayo tumeyafanya kwa siri na kwa dhahir. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin.